Ni maazimio tayari tumeshayafanya, na kama ni maelekezo Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshayatoa. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa utiifu kabisa kusema kile ambacho chochote ambacho Mheshimiwa Waziri Mkuu alikiagiza jana, tuko tayari kwa ajili ya kukitekeleza. Pamoja na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na kusema kwamba maelekezo yake tumeyapokea kama yalivyo kwa ajili ya utekelezaji, ni waagize makatibu wakuu wawili, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo pamoja na Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, kuhakikisha maelekezo ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu ametupatia kwenye upande wa utendaji wakae mara moja na kubainisha yale ambayo ni mtambuka ya wizara zote mbili. Tuangalie yapi yanaenda serikali za mitaa kwa maana ya wakurugenzi kuhakikisha yanatekelezwa bila kuchelewa, yapi yanaenda tawala za mikoa, lakini yapi yanabaki katika wizara zetu mbili kuendelea kuratibu na kushusha maagizo na usimamizi katika utekelezaji wake. Kwa hiyo makatibu wakuu wawili, fanyieni kazi hilo jambo ili tuweze kuhakikisha maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kila agizo tunalitekeleza kikamilifu. Inapokuja swala la afya ya mwili, mara nyingi tumekuwa tukipeleka bajeti kwenye upande wa matibabu na kusahau kwamba lifestyle ya maisha ambayo inaenda sambamba na tabia ya kufanya mazoezi, kusupport jogging clubs, na nyinyi ndio wadau na wasimamizi wakubwa. Bajeti za afya tukiallocate sehemu ya fedha ikaenda kwenye kusupport shughuli hizi, itaweza kusaidia wananchi wetu kujikinga badala ya kuwasaidia wakiwa wamefika kwenye hatua ya matibabu. Kwa jambo hili ninaamini utaendelea kulisukuma na mimi na kuahidi ushirikiano. Kwa mfano Development Partners tulikuwa tumeshakaa na baadhi ya balozi kadhaa kuwapeleka kwenye uelekeo huo kwamba kinachoenda Wizara ya Afya, lakini wasahau kwamba Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwenye hamasa na elimu kwa wananchi wetu, hasasa kwenye magonjwa yasiyoambukiza, tunaweza tukasaidia taifa letu tukipata support ya development partners katika kuwasaidia wananchi kuwa na maisha ambayo wanajijengea tabia ya kufanya mazoezi na vitu vya namna hiyo. Jambo hili limekuja muda sahihi ambapo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amelizia mfumo wa kiutumishi ambao tumeuboresha. Kuna kitengo maalum kwa ajili ya utamaduni, sanaa na michezo. Hiyo ni hatua kubwa sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kupitia vikao vyenu, kupitia uongozi wenu, ili jambo mmekuwa mkiliomba kwa muda mrefu. Rais wetu msikivu Mama Samia Suluhu Hassan ametuwezesha kupiga hii hatua. Kwa hiyo kufika Julai 1 mwaka huu, mfumo huu ambao utakuwa na kitengo cha utamaduni, sanaa na michezo utakuwa tayari kwa ajili ya utekelezaji. Kwa nitumie nafasi hii kumwagiza Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhakikisha maandalizi yote yanafanyika ili itakapofika Julai 1 basi kitengo kiwe full fledged kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi wetu kwenye eneo la utamaduni, sanaa na michezo. Kitengo hiki kinatoa fursa kwa kupeleka katika utekelezaji masuala ambayo tumejadiliana hapa na kujengeana uwezo, lakini pia kinatoa fursa, Mheshimiwa Waziri, kwenye taasisi zako BAKITA, COSOTA, BASATA na taasisi, maana kuna taasisi nyingi Mheshimiwa Waziri, kwenye kushuka kwenda kupeleka huduma kwa wananchi, kitengo hiki ndicho kitakuwa host kwenye ngazi ya serikali za mitaa. Ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo tunacho Kuhakikishia kwenye masuala ya vipaumbele za kibajeti, rasilimali watu, Ofisi ya Rais TAMISEMI tutahakikisha kitengo hiki kinafanya kazi kwa ufanisi. Na ndio maana nikasema vikao viwili ambavyo tumeazimia kwamba vitakuwa vinafanyika kila mwaka, basi ni sehemu ya kazi iendelee katika mwelekeo huu ambao Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ametuwezesha. Kabla sijaja hapa, nilikuwa nimepropose sisi wizara mbili, mahusiano yetu mazuri yaliyopo, ili kuweza kuhakikisha tulivyoviazimia na katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye maeneo ya utamaduni, sanaa na michezo, basi wizara mbili tukubaliane pia kuwa tunakutana quarterly ili kusukuma masuala ya msingi ambayo yako kwenye ilani, 5-year development plan, lakini maelekezo ya viongozi wetu wakuu katika mida mbalimbali pamoja na maazimio ambayo tumeazimia katika mkutano huu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu, ili lichukueni quarterly, ina maana kila baada ya miezi minne kunakuwa kuna bilateral ya wizara hizi mbili ili kuhakikisha kweli utamaduni, sanaa na michezo kama wizara inaendelea kuwa soft power ya nchi, na kupitia tasnia hizi tatu tunaendelea kuwasaidia vijana wetu, wasanii, wanamichezo, wadau wa utamaduni katika kuhakikisha tunu hizi tatu tunaendelea kuzijengea ustawi, ziweze kutengeneza ajira, lakini pia kulinda ajira za vijana na Watanzania ambao tayari wanategemea tasnia.